Zaidi na hiyo ni kusema hii, we do not want to be led by lords of chaos. Ati watu wanajulikana mahali popote wameenda wamefuatwa na chaos. Kidogo kwa assembly, hata sheria ikitolewa chaos. Kidogo kwa mazishi wakienda ni chaos. Kila mahali ni cooperate na goons na chaos. We want to call Nakuru County to order, ya kwamba sisi tulipopewa order ya koti tulifuata. Let it be fair. The executive stop meddling in issues of the assembly. We know you have so many court orders ambazo nyinyi hamtaki kufuata. Jambo ambalo hatuwezi bishana kwa saa hii ni kwamba Honorable Mutai kukuwa majority leader wa Nakuru County haitegemei communication ya speaker. Hiyo ni jambo ambalo as we are speaking there is no vacuum, it is not vacant. Mheshimiwa Mutai ni yeye majority leader wa Nakuru. Freedom Assembly, freedom! Freedom! Kama kawaida, jina yangu ni Michael Gathanwa, mwakilishi wa Iburu Baruk. Leo tuko na furaha kubwa na tumekuja hapa pia kusherehekea uhuru ambao tumepewa na uhuru ambao tunapata kupitia tangu kitambo sana 1963. Na hiyo uhuru ndio ilitusaidia tukakuja mpaka tukapata mahakama. Ikakuwa ya kwamba mkaweza kuwa hamsikizani aidha majirani ama mahali popote, mkienda kwa mahakama ndipo tunapata uamuzi. 2022 tulikuwa na kesi ya uchaguzi ya president, ikaenda kwa mahakama, watu wakafuata uamuzi wa mahakama. 2017 tulikuwa na kesi ilienda mahakama, tulifuata uamuzi wa mahakama kama nchi. Na hata mbele ya hapo tumekuwa na kesi nyingi ambazo zinaenda kwa mahakama, na sisi kama wananchi na pia kama viongozi, sisi wote tunafuata uamuzi wa mahakama. Kesi hii ni kama zile zingine zote, tulipiga kura kama wana UDA, tukamchagua Mheshimiwa Mutai kama wa majority leader, na ambaye alikuwa anang'atuliwa akakuwa hajatosheka, akapeleka kesi kotini. Hatukukubaliana wakati ule, lakini tulimpa muda wake. Tumekuwa tukienda kusikiza, tumemake our argument kotini. Monday the court made a decision. We respected the decision na imekuja hapa. Jambo ambalo hatuwezi bishana kwa saa hii ni kwamba Honorable Mutai kukuwa majority leader wa Nakuru County haitegemei communication ya speaker. Hiyo ni jambo ambalo as we are speaking there is no vacuum, it is not vacant. Mheshimiwa Mutai ni yeye majority leader wa Nakuru, kwa sababu tulimchagua kama chama, ambaye alikuwa na malalamishi akapeleka kotini na koti ikatupilia mbali na ikasema ya kwamba Mheshimiwa Mutai amechaguliwa kihalali na aendelee kukaa katika ile ofisi. Chama yetu ya UDA hatujakuwa na shida nayo, na katika standing order zetu sisi kama ambao tumechaguliwa katika chama cha UDA katika bunge hili, ni sisi tuko na usemi ya ni nani atakuwa mkubwa wetu ama kiongozi wetu wa majority, ambayo tulifanya kupitia kupiga kura, ambayo mwenye ambaye hakutosheka alienda akatafuta mbinu zingine kotini, na sasa uamuzi umetoka. Leo hii tumekuja kuwajulisha wakaaji wa Nakuru ya kwamba we have our majority leader Honorable Mutai ambaye ako hapa ndani kihalali, ambaye amekonfamiwa na koti na ambaye amekonfamiwa na chama. Zaidi na hiyo ni kusema hii, we do not want to be led by lords of chaos. Ati watu wanajulikana mahali popote wameenda wamefuatwa na chaos. Kidogo kwa assembly, hata sheria ikitolewa chaos. Kidogo kwa mazishi wakienda ni chaos. Kila mahali ni cooperate na goons na chaos. We want to call Nakuru County to order, ya kwamba sisi tulipopewa order ya koti tulifuata. Let it be fair. The executive stop meddling in issues of the assembly. We know you have so many court orders ambazo nyinyi hamtaki kufuata, and we are holding you to account because that is our oversight. Lakini do not msituambukize kama assembly. And the speaker, you know that as a speaker you are setting precedents. This is a house of law. We are equivalent to a high court. So whatever you do, however you treat the law, however you treat the constitution and our standing orders, it is a precedence that you are setting, and it is a message you are putting across to the country on how as an assembly we are respecting the law. Kwa hivyo sisi hapa leo tumekuja kusema asanti kwa ajili ya process ya koti na asanti kwa watu ambao walingojea Na ambao walikuwa patient. We know so many people were supporting Honorable Mutai na walikuwa wanataka ingie kwa haraka. We thank you because of your patience mlipokuwa mnangoja uamuzi wa koti. Asanteni sana. Sasa.